Akizungumza mganga mkuu wa wilaya Geita Mhana Raphael wakati wa kukabidhiwa kisima cha maji katika kijiji cha Inyala kutoka katika kanisa la AICT Dayosisi ya Geita, amesema huduma ya maji na afya kamwe ni vitu viwili ambavyo huwezi kuvitenganisha, lakini pia itaepusha magonjwa ya tumbo na kuhara na pia itaboresha mazingira.
Huduma ya maji ni muhimu sana kwenye vituo vya afya kwa sababu wako akina mama wajawazito wanakuja kujifungua, wako wanajamii wanaozunguka eneo hili, wote kwa pamoja tunahitaji maji ili kuhakikisha tunaboresha afya na kujikinga na maambukizi mbalimbali ambayo anaweza kusababishwa kwa namna moja ama nyingine na taka ambazo zinazalishwa kwenye eneo la kutolea huduma kama zahanati.
Diwani wa kata ya Nyamigota Khadija Saidi amesema mradi huu umeletwa karibu na zahanati na utasaidia changamoto ya maji, lakini pia itaongezea spidi ya kukamilisha baadhi ya vitu katika zahanati hiyo ili ifunguliwe.
Katika ujenzi wa choo, kwa sababu zahanati yetu majengo yote yamekamilika, mapungufu yaliyokuwepo ni choo bado hakijakamilika kufikia hatua ya kufunguliwa, kwa sababu choo ni muhimu sana katika zahanati, na wananchi tayari wameshaonyesha nguvu zao, wamechimba shimo, wamesomba mawe.
Askofu Musa Magwesela amesema kisima hiki kitatumiwa na wananchi wa Inyala na kuwataka wakitunze ili kiwasaidie kwa muda mrefu.
Ya kwamba tuna kazi kubwa, tumeweka kisima hiki, lakini kisima hiki bila kukitunza kitadumu? Kitadumu? Hakitadumu. Sasa ni vizuri kuangalia ni namna gani sisi tutakitunza kisima hiki ili tuweze kukitumia na kuendelea kukitumia katika jamii yetu hii ya Inyala.
Nao wananchi wa Inyala wanashukuru kwa msaada huu.
Kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto sana ya maji na tulikuwa tunahangaika sana. Maji yalikuwa yanapatikana ni mbali.
Pamoja na kisima chetu tazidi kukilinda na kukidumisha ili hata kesho na kesho kutwa kiweze kuwepo.
Pamoja na hayo, kanisa la AICT limekabidhi mabati pamoja na simenti kwa ajili ya ujenzi wa choo cha zahanati.